Kufuatia kuwepo kipindi cha kiangazi kwa maeneo mengi katika mkoa wa Dar es Salaam, vijana wanaojishughulisha na kuuza nyasi za kulishia mifugo ikiwemo mbuzi, ng'ombe pamoja na sungura wamesema wanakabiliwa na changamoto kubwa ya umbali wa kufuata nyasi, hali inayopelekea kupanda bei kwa bidhaa hiyo. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa kwa sasa inawalazimu kwenda hadi Mkuranga mkoani Pwani kutafuta nyasi za malisho ya mifugo, hali inayotatizwa na udogo wa misingi walionayo. Hata hivyo, wamewataka vijana wenzao waliobweteka kukaa bila kazi kujishughulisha na chochote ili kupunguza makali ya maisha.
Kwa muda kama huu mzigo tunatoa mbali kidogo kutokana kwamba mvua hakuna. Sasa tunaingia jangwani na ndani huko vikindu vikindu mbande ili kuhakikisha mzigo unafika. Ni kazi ya kutumia nguvu sana. Kama unavyoweza ona mzigo huu hapa ni kama ukibeba mzigo uzito wake ni sana mizigo miwili ya simenti, yani kutoka kule mpaka hapa mzigo ulivyokuwa mkubwa. Sasa unavyouleta kama hivi unaugawa kidogo ili angalau upate faida, kwa sababu unatumia jasho, nguvu na kila kitu. Lakini tumezoea kwa sababu wengine sisi kama sisi elimu hatuna, kwa hiyo tunalazimika kufanya kazi kama hizi za kutumia nguvu ili mradi tusiharibu hiyo watu. Si unajua tena maisha yalivyokuwa magumu.
Kwa sasa hivi kweli kidogo kumekuwa na changamoto, ila kipindi cha mvua kuna kuwaga ni rahisi sana, majani yapo kila sehemu yanapatikana malisho. Lakini kwa sababu jua kali tunayafuata maeneo mbalimbali, kwa mfano Mkuranga huko Vikindu, na kuna sehemu moja inaitwa Vyanzi kule ndani ndani ndio kidogo kwa yanapatikana kule, lakini kwa maeneo ya karibu hapa yameisha hayapatikani.
Mimi nawashauri vijana ambao wamekaa hawafanyi kazi wachakalike, yani kwamba waangalie fursa ziko wapi. Waangalie, wajaribu kuwauliza na wenzao, wafanye nini, wasikae tu vijiweni.